Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kuelekea katika mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu tunaona kwa upande mwingine utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa siku ya Ijumaa ya tarehe 29 ya mwezi March 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo kwa mujibu wa ratiba ambayo imeweza kutolewa, Simba watakwenda kucheza mchezo huu majira ya saa 3 usiku, Simba wakiwa wenyeji dhidi ya Al Ahly. Sasa fahamu, kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Simba wameweza kuweka kambi yao Zanzibar kule, wakiendelea kujifua sambamba na mtaalamu wao Abdullah Benchikha, wakiamini kwamba watakwenda kufanya mambo makubwa kuelekea katika mchezo huu ambao Simba wameweka nia kwamba watakwenda kuiondosha klabu ya soka ya Al Ahly na kuweza kuivua ubingwa kuelekea katika mechi. Sasa kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu tunaona hamasa kwa upande wa klabu ya soka ya Simba zimekuwa positive sana. Tunashuhudia kwa upande mwingine imepelekea mpaka viongozi wa serikali kupitia waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Damas Ndumbaro, naye pia miongoni mwa watu ambao wameweza kuviunga mkono vilabu vya Tanzania kuelekea katika mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly, Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kupitia rais mwenye zamana ya mpira wa miguu nchini Tanzania TFF Wallace KARIA, siku ya leo tunashuhudia viongozi wa klabu ya soka ya Simba wakiongozwa na meneja habari wa kikosi hicho Ahmed Ali wameweza kutimba makao makuu ya TFF na kuweza kumgaia jezi Wallace KARIA, ambapo kiangalia jezi kwa upande mwingine ni jezi ya mnyama Simba ambayo inatumika katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, na ukiangalia jezi ambayo amepewa Wallace KARIA ni jezi ya namba 11 mgongoni. Kwa hiyo tunashuhudia Wallace KARIA kuelekea katika mchezo dhidi ya Simba dhidi ya Al Ahly ataweza kuwepo uwanjani katika uwanja wa Benjamin Mkapa na ataweza kuitinga jezi ya klabu ya soka ya Simba, jezi nambari 11, ambapo mara baada ya Simba kumkabidhi jezi Wallace KARIA katika ukurasa wao wa Instagram wameweza kuandika hivi: uzi wa mnyama umemfikia rais wa shirikisho la mpira miguu nchini TFF Wallace KARIA, ambao atautinga siku ya mchezo dhidi ya Al Ahly. KARIA atawaka na jezi nyekundu, wewe utavaa jezi ya rangi gani? Kwa hiyo tunaona Simba wanasema kwamba Wallace KARIA yeye atakwenda kuvaa jezi ya mnyama Simba Sports Club. Sasa wewe kwa upande wako utakwenda kuvaa jezi ya rangi gani? Kama mnyama, kama ni Yanga, tuambie kwa upande wako utakwenda kuvaa jezi gani? Lakini kumbuka tumemshuhudia Wallace KARIA katika moja ya interview ambazo ameweza kuzifanya, ameweza kuzungumzia kuhusiana na kuelekea katika mechi hizi, ambapo yeye alisema kwamba katika mechi ya Simba atavaa jezi ya Simba na katika mechi ya Yanga atavaa jezi ya Simba. Ngoja tukusogezee kipande cha audio ya Wallace KARIA, rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, akizungumzia mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly na mechi ya Yanga dhidi ya Masandawana Mamelodi Sundowns. Kwa upande wake yeye tayari ameshamaliza kwamba yeye anakwenda kuvaa jezi za Simba katika mechi zote. Hebu msikilize Wallace KARIA akizungumza maneno yake hapa katika video yetu.
Tutaongoza Watanzania, tutakuwepo viwanjani, na siku hiyo mimi na waziri tutavaa jezi za hiyo timu inayocheza siku hiyo. Kama ni Simba tutavaa Simba, kama ni Yanga tutavaa Simba.